Anaposema na wewe, if God talks to you, itika, tii na kunyenyekea. Kunyenyekea ni kufanya kwa moyo. Ukifanya kwa moyo kile ambacho Mungu anakuelekeza, wewe ndo mtii na wewe ndo mnyenyekevu. Ndiyo Bwana, niko hapa. Tuliangalia kwa habari ya Samueli. Mungu alikuwa anamuita Samueli, anamwambia Samueli, Samueli. Alikuwa hajui cha kufanya, lakini ilipofika mahali akamconsult Eli. Eli akamwambia, Bwana akikutokea mara hii akakuita tena, mwambie mimi hapa Bwana, sema nami mtumishi wako niko tayari. Lazima ujue kuitika mbele ya Mungu. Mazingira yangu hayasadifu, hayaoneshi ya kwamba nikiitika itakuwaje, lakini ikiwa ni Mungu wewe umesema utanipa uwezesho wa kufanya. Kama unaelewa sema amen. Pili, nilisema Mungu anaposema na wewe hakikisha unatoa sadaka. Mungu asiseme na wewe alafu kanyamaza. Weka sadaka yako, mwambie Bwana asante kwa kuwa umesema na mimi na mimi nimekuelewa. These things is a thing that matured people can do. Mungu usiseme kipindi cha sadaka hakijafika, hapana. Mungu akisema na wewe unasema Mungu asante. Na wengine Mungu anasema na ninyi asubuhi mnapoamka, Baba, hii ni sadaka yangu nitakutolea, ni ya shukrani. Asante kwa kuwa umetenda mema. Nilisema unahakikisha unakuwa na maneno yenye shukrani mbele ya Mungu. Sadaka huwa zinaenda pamoja na maombi. Usitoe sadaka tu bila kutamkia neno. Baba asante, hii ni sadaka yangu ya asante, umenifanyia yaliyo mema. So lazima uweke maneno ya shukrani. Hilo ni jambo muhimu sana, na lazima ujue namna ya kutoa hayo maneno kwa heshima. Watu wengi wanafikiri namna hiyo ni mpaka upite hapa mbele useme. Hapana. Shukrani inaweza kuwa ya kwako binafsi, inaweza kufanyika kwako wewe mbele ya madhabahu kwa Mungu wako pekee. You see, kwa mfano hapa labda tunasema sadaka ya shukrani. Kwa ni sadaka yako, unapoenda kuitoa unakuwa unainenea sawa sawa na jinsi ambavyo Mungu amekusemesha. So that is very important. How do you do? How do you speak to the Lord? Mungu anapokufanyia usinyamaze. Lakini jambo lingine la mwisho kwa yale ambayo tulisema mpaka jana ni kuandika kila alichokuambia Mungu. Biblia tunayoisoma leo, kwa sababu kuna watu waliokuwa na akili, Mungu aliposema nao hawakubinafsisha maneno ya Mungu kuwa ya kwao peke yao. Let me give you a secret. What Lord tells you now, it may be something that your children must hear. Kuna vitu ambavyo Mungu anasema na wewe leo hata tu kwa njia ya ndoto, right? Kuna siku mtoto wako atakuja kusoma daftari lako la ndoto, asema hey, mbona hii ndoto hata mimi inanitesa? Naye baba alikuwaga anateswa na ndoto hii, hii ndoto ina maana. This is a secret that most of people they don't know. You see, people are careless of their life. Don't be careless of your personal life. Narudia tena, don't be careless of your personal life. Umenisikia ninachokisema? Don't be careless of your personal life, especially with God. Be careful with the personal life with God. Kwa sababu nataka kukupa hizi kanuni ambazo zitakusaidia kudiscern kwamba hiki nilichokisikia ni cha giza. Do you know kwamba kuna watu wengi ambao wamekutana na sauti ya shetani na waliifuata na kuitii wakifikiri ni sauti ya Mungu? Eh? Mnanisikia ninachokisema? Wewe hujasikia mtu anakuambia Bwana amenitokea amesema niachane na mke wangu nikaoe yule mwanamke mwingine. Simple tu. Bwana amenitokea ameniambia achana na huyu mke, hafai tena, kaoe mwingine. Na mtu anafanya hivyo, anasema nimemsikiza Bwana anasema. Kuna alama zinazothibitisha kwamba hii ni sauti ya giza au ni sauti ya Mungu. With a due respect, watu wa Mungu, tuko pamoja? Tuko pamoja? Let's go to the Bible. 1, 2, 3. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? This is a question asking a question. Simon Petro Akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Next. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Baliona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Hebu sema Baba yangu aliye mbinguni. Hebu sema Baba yangu aliye mbinguni. So anamwambia Petro, kwa hili ulilolisema hapa, sio damu na mwili vilivyokufunulia. Is a God himself. Kwa lugha nyingine nao, this was God talking inside of Peter. Huyu alikuwa ni Mungu anazungumza ndani ya Petro in this time. It is a revelation. Ni ufunuo ambao Mungu ameuachilia ndani ya Petro kwamba Kristo, Yesu ni Kristo, ni Masihi, mwana wa Mungu aliye hai. Kama naelewa sema amina. Umeelewa hicho kitu cha kwanza? Na ikiwa Mungu atakuwa anajifunua kwako, tunasema any encounter with God is a good news and a bad news. Any encounter with God is a good news and bad news. Kila mtu anapokutana na Mungu is a bad news or good news. Ni habari njema au ni habari mbaya. So there is something good is coming and there is something bad coming. Just look this one. Next verse. Utaona kitu cha ajabu sana. Baada ya Petro kujua kuwa Yesu ni nani, angalia Yesu anamwambiaje? Nami nakwambia, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Kusema juu ya mwamba huu, watu wanafikiri Mungu analijenga kanisa kwa Petro. Ni kupitia Petro kanisa litaimarika. Hiyo ilikuwa ni ofa. Okay, moja kati ya watu dhaifu kwenye crew ya wanafunzi wa Yesu, wa kwanza ni nani? Petro. Lakini tu kwa sababu he was exploited in mind to hear what God is saying. Mungu anasema kwa sababu hii tu, yani juu ya mwamba huu, yani kujuu wewe, kupitia wewe nitaimarisha kazi yangu, nitaisimamisha kazi yangu. Kama ninapiga kelele sema amen.
Amen.
Next verse. This one is very amazing. Angalia, hiyo ni ofa ya kwanza, moja. Alafu mbili, anasema 1, 2, 3, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa.
Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni.
Hii ni ofa namba 2. A man that have encountered God. Ni muhimu ufahamu kwamba kuna watu ambao wamepewa funguo za mbinguni, na funguo anaweza kupewa yule mwamini anayeamini katika neema kama hii. Unapoamini kwamba unapokutana na Mungu unapewa funguo, unapotembea kwenye ufunuo sahihi, Mungu anakupa funguo. Maanake kuna vitu ambavyo hautaenda kutafuta connection mbali, ila wewe ndio utakuwa connection ya wengi. Do you know kwamba kuna watu wakikutana na wewe, vile ambavyo utawatreat, wanaenda kushuhudia kwamba nimekutana na Mungu. Nimekutana na Mungu kupitia nani? Kuna dada mmoja huko hapa, kuna mtu akikutana na wewe atakuwa amekutana na Mungu. Kuna baba huko hapa, Mungu akikutana na wewe unakuwa umekutana na Mungu. Kuna mama huko hapa, Mungu akikutana, mtu akikutana na wewe anakuwa amekutana na Mungu. Yaani utakaloliomba litafunguliwa. Yaani mambo yatakuwa mswano. Haleluya. Hakuna kitu kigumu tena, maana umepewa funguo. Utaenda speed na kilomita zote. Haya. Sasa ofa ngapi amepewa? Ofa ngapi amepewa? Amefuzu mtihani, si ndivyo? Amemuencounter Mungu. Hapa ninachokufundisha ni kwamba ujue when God is talking and when devil is talking. Now God was talking. Hebu sema Mungu alikuwa anazungumza.
Mungu alikuwa anazungumza.
Tuendelee kusoma. 1 2 3, read with me.
Ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yoyote ya kwamba yeye ndiye Kristo.
Okay, akawakataza wasimwambie sasa, maana hiyo ni siri ya kwao. Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu Na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi, na kuuawa, na siku ya tatu kufufuka. Petro akamchukua. Ngoja kwanza. Now hapa nataka usome kwa umakini sana. Remember kule mwanzoni God was talking. Sema amen. Amen. Sema amen.
Amen.
Na ndio maana kwenye kinywa kimoja Mungu anaweza akasema, na kwenye kinywa kimoja shetani anaweza akasema. Na ndio maana ni muhimu sana kuwa na umakini wa kuisikia sauti ya Mungu, kwamba now God is talking, now is devil talking. Ndio maana usitake tu nimeongozwa na Bwana, nimeongozwa na Bwana. No, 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 no. You must have a proof this is God was talking and not devil. Angalia Petro akafanyaje? Akamchukua. Petro akamchukua, akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, hayo hayatakupata. Kwanza tu inakuonyesha kwamba that this is something different. Jambo la kwanza, akamtenga pembeni. Kule mwanzoni watu wa Mungu walimtenga pale pale, si ndivyo? Nataka ujue kwamba hii ni mbinu ya shetani. Akitaka kumaliza na kutenga katikati ya wengi, akakudanganya peke yako. Na hii bado usiende kanisani, nataka kusema na wewe kipekee. Tunauliza kwa nini haujaje kanisani? Nasema Bwana alinitokea kwenye maono, alisema ibada hii ya Jumapili usiende kanisani. Nataka niseme na wewe ukiwa nyumbani. Sema amen. Unabaki nyumbani, Bwana amesema na wewe usiende kanisani. Unabakia unasema nataka nipate utulivu. Hakuna utulivu wa nafsi ya mwanadamu nje na ibada ya ushirika. Mnanisikia ninachowaambia? Ibada ya ushirika ni pumziko. Anasema akamchukua, yani Petro akamchukua. Hii maana he separate, walienda mahali pembeni. Yani na alimchukua kama mzee wa busara. Shetani atakapokuchukua atakuchukua kama mzee wa busara. Hujajua neno la Mungu linasema iweni wajanja kama nyoka, iweni na busara kama nyoka. Maana hii ni busara ya nani? Unajua maandiko napaswa kuyasoma kwa akili sana. Ninyi watu mnanisikia? Ninyi watu mnanisikia? Biblia inasema devil always he's ana busara. Na alipotaka kumdanganya Eva, hakutaka Adamu awepo, alimkuta akiwa peke yake. So shetani akitaka kudanganya na kuweka kwenye kona. Na ndio maana hilo jambo ukitaka kusema ni Mungu ameniambia, sasa nikupe mambo matatu hapo. Liweke hilo andiko hapo. Jambo la kwanza, I say kitu ninachofundisha ni muhimu. Alama ya kwanza itakao kuonyesha kwamba anayesema ni nani kwenye ulimwengu wa roho ni moja, ni mwendano wa maono au sauti na neno la Mungu. Mwendano au mahusiano. How does it relate with the word of God? Kile unachosema umeoneshwa na neno la Mungu viko sawa?